Naam, na mwakilishi huyo wa kike kutoka kaunti ya Kwale, kaunti ya Rashid Abdalla, ni si mwingine ni Zulekha Hassan ambaye yuko hapa nasi. Tunamsubiri pia mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Kirinyaga, Purity Ngirici, na mtetezi wa maswala ya wanawake Rachel Mwikali, ambao watakuwa tu wanachangia mada yetu ya hii leo. Kumbuka ikiwa ni siku ambayo inaadhimishwa kimataifa, siku ya mtoto wa kike. Mwaka huu kauli mbiu ikiwa inahusu swala la wanawake kuwa na ujuzi wa kutosha, haswa wakati ambapo wanaingia katika sekta mbalimbali wanazotaka kufanya kazi. Na hii leo nakuuliza tu, je, itafika wakati ambapo kutakuwa na usawa wa jinsia? Je, itafika wakati ambapo kutakuwa na usawa wa jinsia? Mengi amesema kuhusiana na swala hilo, kuwa mwanamke na mwanamume hawawezi kuwa sawa katika uongozi. Wanawake wasitarajie kuwa watapewa tu zile nafasi, bali pia waweze kuzipigania nafasi hizo. Lakini pia utakumbuka pia katika swala hilo kumekuwa na changamoto nyingi ambazo wanawake wanapitia katika kule kujaribu kuingia katika uongozi. Asante sana Zulekha kwa kuungana nasi hii leo. Tukianza tu kuhusiana na swala hilo la kama itafika wakati ambapo kutakuwa na usawa, wewe unaona kama huo wakati utafika?
Naam, yawezekana ikiwa wanaume na wanawake wote watakubaliana kuwa ni muhimu kuwe na usawa katika jinsia. Na nafikiri wanawake tuko na nafasi kubwa kwa sababu sisi ndio walezi wa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hivyo tunavyowalea pia tukiwaeleza umuhimu wa jambo hili, kila kukiwa na kizazi kipya itakuwa kuna nafuu. Naam.
Naam, na hii leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya msichana, na hii kauli mbiu kuhusiana na wasichana kupata ujuzi zaidi, ni kuwa wasichana wamenyimwa nafasi hizo?
Kwa ufupi ndio, kwa sababu ya ulezi, kwa sababu ya mila na mambo tofauti. Ndio umeona katika serikali hivi sasa na katiba mpya tumejaribu kuweka mikakati kuhakikisha kuwa yani kutakuwa na usawa zaidi, na katika uongozi ndio tumeona kama ni njia ya kwanza kujaribu kufanya hivi. Na pia katika shule hivi sasa wabunge wa kike, muhula uliopita wabunge, pia mimi nilikuwemo humo kama mbunge mteule, na tukapitisha sheria kuwa wasichana wapate visodo ama vistirihali vya bure kutoka kwa serikali kuhakikisha kuwa wanapata masomo sawa na wenzao, kwa sababu wasichana wengine hukosa kama mwezi kwa term moja ya shule katika masomo. Kwa hivyo utaona masomo yao si yani matokeo yao si mazuri kama wengine. Naam.
Na tukizungumzia tu swala hilo, malengo ya kuangazia changamoto za mwanamke mara nyingi inachukuliwa kama ni tatizo la wanawake peke yake, na utapata kuwa hata sasa hivi tunavyozungumza ni mimi na wewe ambao ni wanawake tunajadili swala hili, ni kuwa wanaume hawataki kuwepo katika mazungumzo hayo ama hawajapewa nafasi.
Naam, inategemea kwa sababu kuna wanaume wengine, kwa sababu hizi sheria ama katiba mpya haingepita bila wanaume kushirikishwa, na wao ndo walikuwa katika kuja na tuseme kuamua yani maneno gani atakuwa katika katiba, na pia wao walipiga kura katiba kuhakikisha kuwa itapita. Kwa hivyo wako baadhi ya wanaume na wanawake pia ambao wanapinga, na wako ambao wanaunga mkono, na wa kiume na wa kike kote kote. Naam.
Tukizungumzia hili swala la katiba ambalo limewapa wanawake nafasi kubwa ya kuweza kujiendeleza, kuna lile swala tata kuhusiana na utekelezwaji wa thuluthi, yani jinsia moja isiwe imepita thuluthi mbili, na tumeona kuwa kumekuwa na miswada inaletwa bungeni lakini haipiti. Changamoto imekuwa ni gani?
Na mswada ni moja kwa kubadilisha katiba ili kuweza kusema yani njia gani wale wanawake ama jinsia moja itakuwa haipiti theluthi mbili. Na hayo mabadilisho koko yanasema kuwa iwapo jinsia moja itakuwa ni zaidi, itabidi ile jinsia ingine iongezwe kwa njia ya kuteuliwa. Na katika bunge lililopita tuseme sana sana ilikuwa kwa wabunge wa kiume ndio walikataa kuunga. Wako walio unga mkono, lakini wajua kuko tunahitaji karibu kura 230, kwa hivyo hazikufika zile kura. Kwa hivyo mkubwa walo wengi katika bunge Mheshimiwa Duale ameleta tena huo mswada katika bunge hili, na tuna imani kuwa wale wabunge waliopo sasa wataunga mkono na wataona faida wake. Ingawa kumekuwa wabunge hivi sasa wakizunguka wakisema pia hichi kiti cha wakilishi wa wanawake kiondolewe katika katiba. Lakini mimi nadhani wale wanaotaka hivyo waoga tu. Wajua sasa tunaenda kwa mwaka wa kuna hizi kura zitakazokuja baada ya miaka 4 na magavana wengi watatoka kwa sababu hawezi tena kurudi, na nafikiri kuna baadhi ya wabunge huenda pengine wakataka ile nafasi, sasa wanataka kuondoa wanawake. Na unajua wanawake hivi sasa wanaowakilisha sehemu zao, wanawakilisha kaunti, kwa hivyo tayari wana uzoefu. Kwa hivyo inaonekana kuna baadhi ya wanawake huenda ikawa wanasumbua, na inaweza kuwa ni kisiasa tu. Lakini itakuwa bora zaidi ikiwa wataunga mkono kwa sababu ya maendeleo katika nchi yetu.
Lakini ukizungumzia suala hilo hilo, kuna wengi ambao wamejitokeza na kusema hata wakati huo ambapo kama sijakosea Jakoyo Midiwo alitaja kuwa hata huu wadhifa wa mwakilishi wa kike haufai kwa sababu kwake yeye alikuwa anaona ni kama wanawake hawachangii chochote katika wadhifa huo, kuwa wanastahili kupambana na wanaume ili kuweza kupata zile nafasi ambazo wanachaguliwa, lakini si ile tu wanawekwa katika kikundi kimoja kuwa wadhifa huu ni wa wanawake peke yake.
Mwanzo hapo kuna mambo mawili. Moja kuwa wanawake hatuchangii chochote, si ukweli. Tumechangia katika sheria nyingi katika bunge, na kama haya masuala ya visodo kwa bure kwa wanafunzi wote walio katika shule za umma haungepita ikiwa wala haungekuja katika bunge ingekuwa hakuna wanawake katika bunge. Ukikumbuka rais wa Marekani huwa anapenda sana kuquote, alipokuja hapa Kenya alisema kuwa nchi yote inayoacha wanawake nyuma ama jinsia moja, yaweza kuwa wanawake wana nguvu zaidi popote mmoja, ni kama unacheza mchezo wa kandanda na timu nusu. Kwa hivyo atakayeshinda ni ile timu nyingine ambayo yahusisha kila mtu. Na katika mimi huwa pia napenda mashinani, napenda kutoa mfano kama katika familia zetu kila pahali humu nchini hakuwezi kufanyika harusi wala matanga wala mazishi bila kuhusisha wanawake, haiwezekani kabisa.
Naam.
Kwa hivyo kwa nini katika jambo hilo dogo tunahusisha wanawake, lakini katika mambo makubwa ya kuhusisha nchi nzima na maendeleo ya nchi nzima hatuhusishi? Kwa hivyo hatuwezi kusonga mbele kama nchi ikiwa tutaacha nusu ya Wakenya nyuma. Kwa hivyo na ile masala ya kusema kuwa tung'ang'ane pamoja na wanaume imejaribiwa miaka hii yote toka uhuru mpaka hii 2013, ikaonekana kuwa kuna changamoto nyingi sana, na njia bora zaidi kwako ni kuhakikisha kuna hivi viti maalum. Na katika hii sheria aliyoleta mkuu wa walio wengi bungeni, anataka pia hichi kiti, yani nafasi, ikiwa mimi kwa mfano nimechaguliwa kama mwakilishi wa wanawake, iwe nitasimamia tu mara moja, nisiende mara tatu mara nne. Maanake sababu ya hiki kiti ni kutuongeza ujuzi tuseme wa siasa. Kwa hivyo kama baada ya miaka 10 atakana iwe umeshapata ujuzi wa kutosha, unaweza sasa kwenda kwa eneo bunge ama kiti chengine.
Ujuzi unaweza kusimama sasa.
Naam.
Na katika hilo hilo swala, wakati ambapo nikiwa naangalia tu nikidurusu mswada huo, kulikuwa pia na pendekezo kuwa katika kila kaunti kuwe na mahali ambapo kuna tuseme katika eneo bunge kukiwa na mwakilishi wa ambaye anasimamia upande wa wanaume kuwe pia na mwanamke. Lakini pia kuna swala ambalo linajitokeza kuhusiana na gharama ya juu ya mishahara ambapo inatokana kutokana na viti hivi ambavyo vinaonekana kuwa vingi, kuwa Wakenya wanaonekana kuwa wanawakilishwa na watu wengi sana. Hilo wewe halikufanyi uhisi kama kuna mambo mengine tunapaswa kupunguza?
Kwa hivyo katika huu mswada ambao umeletwa na Mheshimiwa Aden Duale bungeni, inasema tu kuwa kwa mfano ikiwa kumepungua watu 12 ndio ifike ile idadi ya theluthi moja, basi waongezwe na vile vyama vilivyo na wabunge wengi pale bungeni wagaanye, waongezwe. Kwa hivyo kama ni 20 na kadhalika. Kwa hivyo haijasema kuwa eneo bunge liwe na wabunge wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Lakini pia haya mazungumzo ya kuwa mishahara ni mingi katika serikali ni urongo. Mimi kwangu mimi hayo maneno yanakuja na watu ambao hawataki Kenya iende mbele, hawataki Kenya iondoe ufisadi, hawataki Kenya ambayo mwananchi yuko karibu na kiongozi wake. Kwa sababu katiba mpya haikuja tu, hatukuamka tu asubuhi tukapitisha. Watu walijadiliana kwa miaka mingi na utafiti ukafanywa, na kwangu mimi Hii katiba tulionao ya kuwa na ma MCA na viongozi wote iko sawa kabisa. Na ukiangalia ukweli wa mambo ya uchumi, si kweli kuwa mambo ya mishahara ndo mingi. Shida yetu kubwa kabisa ya kwanza ni masala ya ufisadi hapa nchini. Kila mwaka tunapoteza bilioni 600 kwa ufisadi. Juzi tulipokuwa tuna yale mazungumzo kuhusiana na ushuru kama uongezwe, mwenyekiti wa kamati ya bajeti alisema kuwa tuna upungufu katika bajeti yetu mwaka huu ya milioni 570 na kwa hivyo kama milioni 600 ingekuwa imezuiwa kuporwa, singekuwa hatuna shida kabisa kuhusu hivyo. Kwa hivyo na watu wengine husema huwa ni zaidi ya hivyo. Na juzi pia kumetoka ripoti kutoka mashirika ya Amerika kusema kuwa kuna pesa nyingi, wale matajiri zaidi, na mara nyingi wao wamepora pesa zimefichwa nje katika nchi za nje, mara tano zaidi ya ile bajeti yetu ya Kenya ya mwaka mzima, mara tano ya hizo pesa ziko nchi ya nje, na wanaficha nchi za nje ambazo hazilipishi ushuru pesa, kusudi ili wasiweze zile pesa, kwa sababu ni za haramu, kusudi wasiweze kufuatilizwa.
Katika benki za nje.
Kwa hivyo mtu yote anayosema kuwa ni masala ya mishahara ni mrongo kabisa. Mishahara inachukua asilimia ndogo sana ya gharama ya mambo yote katika serikali.